Salut à tous les Babinja, moyo e Babinja base, jambo Babinja bote. Hii ni mavideo ambayo tumeanza kufanya ili kufundisha lugha yetu kwa watoto wetu na ndugu zetu ambao hawajui kuisema mzuri lugha yetu ya Kibinja. Mara mingi tutakuwa tunachanga Kiswahili na wakati mwingine Kifaransa ili kusaidia kila mtu, sababu kunakuwa wengine ambao na Kiswahili wanakuwa na magumu ya ukijua. Lakini sasa tunaandika, tutakuwa tunaandika neno ya Kibinja na maana yake Mswahili, mafasirio tutakuwa tunatia hata maneno yenyewe tunaisema mkifaransa. Sasa somo yetu ya kwanza ambayo tunapenda kufundisha leo, c'est une leçon qui concerne la salutation, donc kusalimu mutu, la salutation. Comment on salue quelqu'un en Kibinja? Namna gani wanasalimianaka mkibinja? Banga ku inokeana boni mukibinja? Sababu unaona pale mu écran yetu, tu vois déjà là, neno ya kwanza tunatia pale kuinokea. Kuinokea ndio kusema kusalimiana, la salutation. Kuinokea, kusalimia, eh? La salutation. Kuinokeana, unaona neno ya pili kuinokeana, cela veut dire kusalimiana, c'est ça le deuxième mot que tu vois là-bas. Kuinokeana, kusalimiana. Le troisième mot que tu vois là-bas, neno ya tatu, natukuinokea, na kusalimia. Je te salue, na kusalimia, natukuinokea, je te salue. Neno ya tatu, batukuinokea, eh, bana kusalimia, il vous salue, il vous salue. Batukuinokea, bana kusalimia. Neno ya kufuata, natobainokea, natobainokea, je vous salue, na wasalimu. Donc kuna salimia batu ba mingi, natobainokea, je vous salue, na wasalimu. Neno ya kufata, le mot qui suit là-bas, ndutu inokeana, hausalimianake, toi tu n'as jamais salué les gens, vous ne saluez jamais les gens, ndutu inokeana, hausalimianake, vous ne saluez jamais les gens. Iko tabia yenye haiko ya mzuri kwa mtoto wa Babinja. Sawa. Nile tunaona pale neno ya kwanza tulisema kuinokea, kusalimia, salutation. Kuinokeana, kusalimiana, comment on se salue, kusalimiana. Na tukuinokea, je te salue, na kusalimu. Batu kuinokea, bana kusalimia, il vous salue. Na tukuino, natobainokea, na wasalimu, je vous salue. Ndutu inokeana, hausalimianake, vous ne saluez jamais les gens. Sasa tunaanza sasa namna ya kwanza kusalimiana. Sasa on commence maintenant comment on se salue. Osobioka, unalamuka, c'est une salutation du matin comme bonjour. On se salue bonjour le matin. Osobioka, umelamuka, namna ya kusalimiana asubuhi. Na kama ni bamingi njo kunasalimia, si vous saluez beaucoup de gens, beaucoup de Babinja, mosobioka, mumelamuka, hein? Toujours bonjour, donc bonjour en français, ça n'a pas de pluriel. Hein? Soit une personne, que ça soit une personne ou plusieurs personnes, c'est toujours bonjour. Mais en Kibinja, donc si c'est une seule personne, kama ni mtu mmoja, osobioka. Lakini bakikuwa watu ba mingi, mosobioka. Umelamuka njo osobioka, na mumelamuka njo mosobioka. Mais en français, c'est toujours bonjour. Njo ile. Sasa tunataka kuona sasa namna ingine yenye tunaweza kuwa tunasalimiana. Umeona pale mu écran, tunaleta neno ya kwanza moyo. C'est ça le premier mot qui apparaît sur l'écran en dessous du titre salutation. Moyo. Moyo maana yake jambo, jambo. Donc c'est tout simplement comme salut en français. Salut, salut. Donc c'est une forme de saluer les gens qui ne compte pas les moments. Donc haina shida na wakati, que ça soit le matin, midi ou soir, toujours moyo, jambo haina wakati, salut haina wakati ya kusalimia mtu. Sasa kama ni batu ya mingi, si c'est beaucoup de gens, qu'est-ce que vous pouvez dire? Unaweza baambia nini? Moyo winu. Donc c'est au pluriel. Moyo winu, winu, donc ni batu ba mingi. Jambo yenu en Swahili, jambo yenu en français. Donc je vous salue tous, je vous salue tous, hein? Unaweza sema vile. Alors sasa boni ni kuuliza habari. Boni habari, Quelles sont les nouvelles? Quelles sont les nouvelles? Boni, habari. Sasa boni masu, habari ya masiku, comment se sont passés les jours? Donc unapenda bakufasirie mambo fulani. Boni masu, habari ya masiku. Mweboni koa, muko je kule? Comment vous vous portez là-bas? Portez-vous bien là-bas? Mweboni koa, muko je kule? Ne boni mambombe. Mambombe ni asubuhi, le matin. Ndio banitaka mambombe, le matin. Boni mambombe, habari ya asubuhi. Comment les nouvelles ce matin? Comment vous vous portez ce matin? Boni mambombe, habari ya asubuhi. Donc ile ni aina za kusalimiana ambayo inaomba kujua. Moyo, salut, moyo winu, je vous salue tous. Boni, habari yenu, quelles sont les nouvelles? Boni masu, hein, quelles sont les nouvelles pendant tout ce temps qui s'est passé? Habari za masiku. Mweboni koa, hein, muko namna gani kule? Comment vous portez-vous là-bas? Boni mambombe, quelles sont les nouvelles du matin? Comment vous portez ce matin? Habari ya asubuhi. Mambombe manake matin. Sawa, unaweza kuwa narudilia hii video kusudi ubane mzuri. Tunachanga mafasiri mulugha zote en bref, mbio mbio juu ya kusaidia kila mtu kuelewa. Sasa ile neno moyo, lorsque vous saluez quelqu'un moyo, wakati unasalimia mtu moyo, jambo, peut-être inaweza kuwa mara ya kwanza muweze kuonana. Si c'est la première fois que vous vous rencontrez, cette personne aura besoin de savoir votre nom. Anaweza penda kujua jina yako ule mnasalimia wa kwanza. Unasalimia mara ya kwanza moyo. Ndio unaona pale mwa écran anatia moyo, kisha chini kunakuwa neno en dessous, on a mis china lyao nenai. China lyao nenai. Donc c'est quelqu'un que tu n'as jamais rencontré, mais il veut aussi savoir votre nom. Anapenda kujua pia jina yako. China lyao nenai. Jina lako ni nani? Quel est ton nom? Comment t'appelles-tu? China lyao nenai. China ndio jina mukibinja. Liao, lyako. Nai nani? China lyao nenai. Quel est ton nom? Comment tu t'appelles? Sasa unaweza jibia, tu peux répondre China liane ne Abbas, par exemple. China liane ne Abasi. Hein? Donc en français, je m'appelle Abasi. Jina langu ni Abasi. Jina langu ni Abasi. Jina liane ne Abasi. Sasa na unaweza penda kumuuliza. Toi aussi tu peux avoir besoin de connaître aussi son nom. Tu peux lui demander nawe china liao ne nai. Nawe jina yako ni nani? Eh? Et toi aussi comment tu t'appelles? Naye anaweza kujibia name china liane ne Alphonse. Et moi je m'appelle Alphonse. Unaona ile ndio mambo yenye tunapasha kujua. C'est ce qu'il faut d'abord connaître. Premièrement, si vous voulez commencer à parler le Kibinja. Attendez une seconde, une autre vidéo.